The Profile.
Hey, yo, what up, what up, yo? I go by the name Stewart George, na leo kwenye The Profile na kudondoshea mkali wa Trap Music kutoka pande za America. Huyu anaitwa Jacques Bermon Webster 2, ni chali kutoka America. Of course ni mwimbaji, lakini vile vile ni mwandishi na ni record producer. Bana, Travis Scott amezaliwa April 30 mwaka 1992 huko Houston, Texas, alipoishi mpaka kufikia miaka 6 na kuhamia kwa bibi yake South Park, Houston. Akiwa middle class, Travis Scott aliamua kurudi na kuishi pamoja na wazazi wake, lakini raundi hii akiwa pande za Missionary City, ikiwa baba yake alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo huku mama yake akifanya kazi kwenye kampuni ya Apple. Alikuwa ni chali mtundu sana. Mwaka 2012 Travis Scott alisaini deal ya kurekodi na lebo ya kwanza kabisa kwake iliyojulikana kama Epic Record. Novemba mwaka huo huo Travis akala shavu la kusaini na lebo ya Mnyamwezi Kanye West ijulikanayo kama Good Music. So unajua Good Music president wa pale ni Pusha T. Sasa akiwa pia ni msaidizi wa mambo ya utayarishaji wa music, akudumu sana kwenye lebo ya Kanye West Good Music na kupelekea April 2013 kusaini record deal ya mtu mzima T.I. na kuondoka Grand Hustle Record.
Damn, how many people? Look at these niggas. You got about 15 people. Oh, and two of them is your girl and head.
Kama tunavyofahamu, msanii anapopata mafanikio huondoka na kwenda kwenye lebo fulani kubwa ama kuanzisha lebo yake. Hii ni kama Meek Mill alivyoondoka Grand Hustle Record na kuhamia Maybach Music ya mtu mzima Rick Ross. Hata hii pia imetokea kwa Mnyamwezi Travis Scott kuondoka Grand Hustle Record. Muziki wa mtu mzima Travis Scott ulikuwa damuni, kwani baba yake alikuwa mwanamuziki wa soul huku babu yake alikuwa ni composer wa muziki wa jazz. Kwa wale ambao mnafuatilia muziki zamani, mtakuwa mnafahamu ladha ya jazz music, si ndio? Kama unavyojua, mziki ukiingia damuni utafanya chochote ili kuweza kufanikisha ndoto zako.
Do you think Travis has a special gift?
I always knew, it was just the process of getting everybody else to figure that out.
Hata Bongo tumeona watu kibao, hata Diamond Platnumz ameshawahi kuuza vitu vyake vya thamani kwa ajili ya kwenda kurekodi. Sasa hii pia ni kwa Travis Scott. Aliwapa sana wazazi wake mawazo alipoamua kuachana na shule kuelekea mjini New York City kwenda kufanya music.
For this life I cannot change. In the hills, keep off in the main. Eminem, sweet like candy cane.
Kama unavyojua, mafanikio ni kuamka na kuyakimbilia. Leo Travis Scott ana mixtape 3, EP 4, studio albums 3, ikiwa ni pamoja na Birds in the Trap Sing, MC Night, Rodeo pamoja na ASTROWORLD toka mwaka 2018. Bana, unapoizungumzia ASTROWORLD ni moja kati ya album iliyofanya vizuri sana katika upande wa hip hop mwaka 2018. Lakini vile vile Travis Scott anamiliki bebe kali kinoma noma, mtoto mkali Kylie Jenner. Travis Scott kwa sasa ni msanii mkubwa na mwenye mafanikio kutokana na mziki wake. Alitamba na ngoma kama Sicko Mode alomshirikisha Toronto Boy, Drake.
I cannot change. In the hills, keep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it.
The Profile.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania Tiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.